Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Kile ambacho nakuomba tafadhali ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele, ni kumegee yale ambayo yamejiri katika taifa lako. Swala la Kenya kupata aibu kimataifa kutokana na kitendo cha wageni kunyeshewa katika uwanja wa kimataifa wa JKIA chini ya utawala wake Rais William Samoei Arap Ruto, inaonekana kwamba suala hili halitaweza kuisha kwa sababu utawala ambao uko mamlakani, kazi ambayo unafikiria ni kuweza kupora na kuweza kuloot mali ya Wakenya. Last round, mtazamaji wangu, last year around November there was a blackout upande wa JKIA pamoja and there was a leakage upande wa JKIA. Vyote viwili wakamlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kusababisha mabati ya JKIA yanafuja, mvua ikinyesha, mvua ilikuwa inafuja ndani, generator haikukuwa inawaka. Lakini chini ya utawala wa Jubilee wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hatukuona mambo kabisa kama vile ya leakage kuweza kupatikana upande wa JKIA. Lakini how comes yanapatikana hayo mambo yanapatikana chini ya utawala wa Bwana Ruto? As we speak, mtangazaji wa CNN, reporter wa CNN Bwana Larry Madowo ameweza kuembarrass utawala wa Bwana Ruto, Gachagua pamoja na mawaziri wake kwa utepetevu ambao wanazidi kuonyesha chini ya utawala wao bila ya kuweza kuwafanyia Wakenya kazi jinsi ambavyo inahitajika. Mtazamaji wangu, hautaweza kuamini kwamba utawala wa Bwana Ruto uliweza kutuma 700 million kuelekea JKIA, mabati ya kuwe renovated pamoja na generator iweze kununuliwa. Hauwezi kuamini kwamba yale mabati ambayo yalikuwa renovated yananyesha. Na huyu mtangazaji wa CNN ameweza kuuliza mbona mabati ambayo yaliweza kuezekwa mapya upande wa JKIA yananyesha ndani na wageni wananyeshewa. Kipindi kile mwaka uliopita walikuwa wanalaumu eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kufanya kazi vibaya. Whom are they going to blame it now? Larry Madowo, jinsi ambavyo unaona hapo, 14 hours ago akaweza kutundika kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba how is a newly renovated terminal leaking this badly? Unajua mtazamaji wangu, hata wageni wanashangaa. Serikali iliweza kutuma 700 million kuelekea kwa kamati ambayo ilikuwa imeundwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta engineers waunde mabati. Unanielewa? Na kipindi ambapo waliweza kurenovate ile JKIA, matunda ndiyo haya. Just imagine, hii ni JKIA ambayo iliweza kuundwa upya, ambayo Kamati ya watu zaidi ya 12 iliweza kuundwa, ambapo walikuwa wanapewa allowances za kuketi pamoja na kulipa mishahara pamoja na pesa za kukunywa chai ili kuweza kuleta engineers, wahandisi wazuri kuweka haya mabati, na matunda yake ndiyo haya ambayo umeweza kuona hapo. Wahandisi wale waliweza kupewa pesa, kumaanisha Bwana Kipchumba Murkomen badala ya kutafuta kamati ambayo ni nzuri, walienda wakatafuta watu wao, watu wa jamii yake, akawapea pesa, wakaleta ripoti ambayo ni fake, wakaweka mabati. Whom are they going to blame? Are they going now and then to blame Uhuru Kenyatta kwa haya mabati ambayo yaliweza kuharibika upande wa JKIA? Tena wageni ambao wanakuja kutoka rubaa za kimataifa wananyeshewa, wageni ambao wanatoka hapa nchini wananyeshewa. Hii iliweza kutokea mnamo tarehe 27 Februari mwaka 2024. Na kipindi kile mwaka uliopita, kipindi ambapo mvua ilikuwa inanyesha upande wa JKIA ndani, Kipchumba Murkomen aliweza kusimama tisti akasema kwamba Uhuru Kenyatta na utawala wake ndio waliweza kufanya kazi ambayo si nzuri.
Ningependa kutangazia wananchi kwamba tulipofika ofisi kama wizara na serikali, tulipata kwamba uwanja zetu nyingi zimeachwa na projects mingi ya airport imeachwa nyuma sana. Kwa mfano huko Nairobi tulipata kwamba ile renovation ilikuwa kwa JKIA, Terminal 1C, Terminal 1E, 1A, 1B. Tunaona kwamba aswa kwa sababu watu wengi waliona ile uwanja ilivuja jana wakati ilinyesha mvua kwa wingi, ni kwa sababu ile renovation ilifanywa kwa Terminal 1C na E ilifanywa kwa nia ya kwamba hiyo uwanja sehemu hiyo ingevunjwa na ijengwe kitu ilikuwa inaitwa infield project. Kwa sababu hiyo infield project ilihitaji pesa nyingi sana, ile renovation ilifanywa ilikuwa temporary. Tayari nimeongea na wale contractors walifanya kazi hiyo na wahandisi na wasimamishi wa kazi hiyo, na tumekubaliana ya kwamba lazima hiyo kazi irudiwe na irudiwe kufanywa vizuri. Tunaona projects mingi yenye ilifanywa kwa serikali iliyopita, haswa mwisho mwisho ilifanywa kwa haraka na kidogo utaona kwamba haikufikia ile kiwango inahitajika kwa mambo ya projects.
Wakenya wameweza kughadhabishwa na kitendo hichi. Derek Bondoski Onyach akasema kwamba Kenya is just an embarrassment. They ensure things are like this so that to pump in more and more money to loot. The contractors here have caught the county water company employee favor, where they loosely fix burst water pipes so as to eat on it year in year out with bursts and leakages. Unasikia kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo linaweza likakupea aibu. Na huyu ni mtangazaji wa CNN reporter Bwana Larry Madowo aliweza kuripoti haya. Na Mkenya akaweza kusema kwamba hii ni njia moja ya serikali hii, wanahakikisha kwamba tendo hili linatendeka, tena wana channel pesa nyingi kuelekea kuunda mabati, pesa zingine zinawekwa kwa mifuko. Just imagine last round 700 million ziliweza kutumwa kwenda huko ziunde mabati pamoja na ziweze kununua generator. I'm very sure mtazamaji wangu, na ili sikudanganyi, utakuja kuniambia siku moja, hata haya mabati, hata hii generator ambayo iliweza kuwekwa mpya, kwa sababu mabati yamekwisha fuja, hii generator ambayo iliweza kuwezekwa mpya upande wa JKIA ni venye hatujapata national wide ama ukipenda country wide blackout. Utaniambia kile ambacho kitatokea upande wa JKIA. Hatutapata stima. Unanielewa? Hatutapata stima. Na kipindi kile generator ilipoweza kukataa kuwaka, walisema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kununua generator feki. Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuwezeka mabati ambayo ni mabovu, na pesa zingine Uhuru Kenyatta akaficha, kulingana na Kipchumba Murkomen. Wataenda kulaumu nani sasa hivi?
Maoni ya mwisho ni kutoka kwa Mkenya ambaye anaitwa Ken Wanjala. Akasema hivi: last time I was at JKIA Deck 2023, there was no water in washrooms at International Departure Terminal 1A, Terminal 1B and Terminal 1C. Open drums were placed near washrooms and cleaners stand by with jugs to help in fetching water from drums ukimwagiliwa kwa mikono. What kind of an embarrassment is this? Kipindi ambapo unasikia kwamba uwanja wa kimataifa, an international airport ambayo maraisi wanapitia wanaingia hapa nchini, rais yeye mwenyewe anatoka hapa anapitia JKIA anaendea rubaa za kimataifa. JKIA ambayo wageni wanatoka rubaa za kimataifa, watalii wanapitia huko wanakuja hapa nchini, unaambiwa kwamba maji hayakukuwa kwenye vyoo washrooms. Mtu akienda haja kubwa, kipindi ambapo ashamaliza ile haja yake kubwa, maji hakuna ya kufinya kwa ukuta yaoshe ule uchafu. Utatoka hapo nje, it's either uchote maji kwa jagi umwagilie ndani ule uchafu uende, ama kuna wafanyakazi ambao wanafanya hiyo kazi wanaosha huo uchafu. Just imagine umeenda haja yako ndogo, na huwa tunafundishwa kwamba ukitaka mwili wako usije ukapatwa na magonjwa, ukitoka haja kubwa ama haja ndogo lazima uweze kunawa mikono ili uwe msafi. Just imagine sasa umemaliza haja yako ndogo, badala ya kuweza kufinya kwa ukuta maji yatoke uoshe mikono, kuna mfanyakazi hapo kando anakumwagilia maji kwa mikono unanawa. What kind of an embarrassment is this chini ya utawala wa Bwana Ruto? Hilo ndilo swali nauliza. What kind of an embarrassment is this chini ya utawala wa Bwana William Ruto? Kipchumba Murkomen is an embarrassment. This is the fruits of choosing cabinet secretaries. Ukiwa unaangalia ni nani ndio rafiki yako uweze kumpea ministry gani, bila ya kuweza kuangalia iwapo au kuna ujuzi wa kuweza kufanya kazi. Utawala huu umeweza kuwafelisha Wakenya kabisa. Last round November, kipindi ambapo tulikuwa na blackout pamoja na roofs za JKIA zilikuwa zina leak, mtazamaji wangu, na Wakenya wakataka Kipchumba Murkomen aweze kujiuzulu ama aweze kufutwa kazi. Rigathi Gachagua, kiongozi nambari 2 hapa nchini, aliweza kujitokeza na kumtetea Kipchumba Murkomen huku akimtusi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta eti kwamba yeye ndiye alikuwa ameunda vitu fake, badala ya kuweza kuangalia kwamba hao mawaziri ndio wataweza kuundia serikali ya Kenya Kwanza jina, waweze kutafuta watu ambao wako competent, wanatetea watu ambao wako incompetent. Gachagua last round aliweza kusema hivi: nimeona wengine wanakemea Murkomen eti ajiuzulu kwa sababu jenereta imekataa kufanya kazi JKIA. Murkomen alinunua hiyo jenereta. Jenereta ya JKIA ilinunuliwa na ile serikali ingine pesa mingi na ilikuwa fake. Ikijaribu kuwakishwa inazimika. Sasa Kipchumba Murkomen, wewe tafuta jenereta yako uweke, wachana na ile ya watu. Tuache kuingilia viongozi bure. Huyo ni Rigathi Gachagua aliweza kusema November last year. Badala kiongozi nambari 2 waweze kuketi chini na rais waone iwapo Kipchumba Murkomen anaweza hii ministry yake. Kama hawezi, tutafute mtu ambaye ataweza kuiendesha hii ministry. Wanatetea mpaka incompetency. Sasa wache nikuulize, hii ya leo Kipchumba Murkomen bado atamlaumu Uhuru Kenyatta? Atakuja kulaumu nani? Atajilaumu kwa kazi ambayo imeweza kufanyika mbovu ama nani? Unajua, acha nikuambie kitu ambacho kinaua Kenya in terms of maendeleo ni kuweza kupeana kazi based in tribalism, based in incompetency and favorism. Ukiweza kuangalia mtu kama Kipchumba Murkomen, si eti kwamba alikuwa anajua haya mambo ya transport. Hapana. Kipchumba Murkomen aliweza kupewa kazi ya transport ministry ambayo ni kubwa, ministry ambayo inapata pesa kutokana na kwamba Kipchumba Murkomen ni rafiki wa karibu wake William Samoei Arap Ruto. Si eti kwamba Kipchumba Murkomen ameweza kusomea mambo na uongozi wa ministry ya uchukuzi. Hapana, ni kwa sababu Kipchumba Murkomen ni rafiki ya Bwana Ruto na ni tribe yake. Matunda yake ni yepi? Incompetent CS. Hakuna kazi ambayo ameweza kuifanya, kitu tu ni corruption na kuweza kulaumu Uhuru Kenyatta. Last round tuliweza kuambiwa 700 million zilikuwa channel kuelekea pale. Kuunda mabati peke yake mahali padogo na kununua generator ilichukua 700 million. Hayo yakaisha. Last round kipindi cha maandamano, Nairobi Super Highway kidogo tu hivi mahali ambapo paliweza kung'olewa, I think ni kitu kingine kidogo, akatuambia kwamba aliweza kutumia 700 million kuweza kurenovate ile barabara. Wewe huoni kuna corruption pamoja na looting of Kenyan money? Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe unasema kwamba Kipchumba Murkomen asifanye kazi, aendelee kumlaumu Uhuru Kenyatta, ama Kipchumba Murkomen umefika wakati ambao sasa Kipchumba Murkomen anapaswa kuweza kuondolewa kwa ile ministry, alafu watu ambao wanajua kufanya kazi waweze kuletwa. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na tafadhali na kuomba usiondoke bila ya kupiga subscription, kwa sababu ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media. What is your take baada ya taifa la Kenya kuweza kuanikwa na mtangazaji wa CNN Bwana Larry Madowo? Wacha nikwambie, unajua kipindi ambapo uko mtangazaji ama international TV correspondent, unakuta kwamba watu ni wengi ambao wanakuangalia, mamilioni ya watu. Like now, mtazamaji wangu, if I can tell you the millions ambao wameweza kuangalia ujumbe wa Larry Madowo, hata wewe utaweza kushangaa. Hata wewe mwenyewe utaweza kushangaa mpaka ujiulize, kwani tuko taifa gani ambalo linapata embarrassment now and then? Bwana Larry Madowo, ujumbe wake ambao aliweza kushare umeweza kuangaliwa na watu wengi kabisa kutoka rubaa za kimataifa. Imagine, kutoka rubaa za kimataifa wameweza kujua kwamba Kenya, serikali ambayo iko mamlakani, imeweza kupora pesa na JKIA inanyesha. Na nielewe mtazamaji wangu, JKIA inanyesha. Watu ambao wameweza kuangalia ujumbe wake Larry Madowo ni 345,667. 345,667. Hao ndio watu ambao wameweza kuangalia ujumbe wake Larry Madowo ambao aliweza kupost kwamba JKIA inafuja. What is your take? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription, share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili Wakenya waweze kupata ujumbe huu jinsi ambavyo serikali ya Bwana Ruto imeweza kuzembea.